Madiwani wa halmashauri ya manispaa ya Iringa wamemtaka mkurugenzi mtendaji wa manispaa hiyo kutaja sababu za kuchelewa kukamilika kwa machinjio mpya ya Nagalewale ambayo ujenzi wake umechukua muda mrefu. Wakizungumza kwenye kikao cha baraza la madiwani, wamesema kuchelewa kukamilika kwa machinjio hiyo ni kukwamisha juhudi za halmashauri hiyo kuboresha huduma za machinjio ya kisasa. Tuungane na mwandishi wetu Irene Mwakalinga kutoka Iringa.
Shughuli ya kuuza kitoweo cha nyama ikiendelea katika mabucha ya soko kuu mjini Iringa baada ya ng'ombe kuchinjiwa katika machinjio iliyopo ya Mlandege. Kilio cha madiwani wa manispaa kinatokana na malalamiko ya wakazi wa maeneo ya Mlandege wanaodai kukerwa na harufu na uchafu unaotoka kwenye machinjio hiyo, na hivyo wanaamini machinjio mpya ya kisasa itaondoa kero hiyo.
Ambayo ipo kata Kwakilosa, ambayo imechoka na inaleta shida kubwa kwa wananchi wa Kwakilosa na hasa kata Mwangata ambao wako Isoka A na B.
Isha mradi wa machinjio. Je, kama kuna jambo lolote limefanyika au ni siasa? Kwa hiyo baraza hili linapaswa kuweza kutoa taarifa.
Akijibu hoja hiyo, mkurugenzi mtendaji wa manispaa Dr. William Mafwere amesema kuwa kuchelewa kukamilika kwa mradi huo kunatokana na fedha za ujenzi kutengwa kidogo kidogo kulingana na bajeti.
Ni kweli tunayo machinjio katika kata aliyosema na ni ya muda mrefu na imechakaa, lakini na hakika anafahamu kwamba tunajenga machinjio nyingine ya Ngalewale, machinjio ya kisasa ambayo kwa asilimia kubwa imekamilika. Kwa sasa tuko kwenye mchakato wa kumpata mzabuni kwa kufanya naye kazi, na tayari andiko limeshakwenda wizarani, ambapo tunatarajia baada ya muda sio mrefu wizara watatoa maoni yao ili tuendelee na mchakato wa kupangisha. Kwa hiyo naomba avute subira.
Wafanyabiashara wa kitoweo cha nyama soko kuu wanasema wanasubiri kwa hamu kuanza kutumika kwa machinjio hayo, lakini wanataka mwongozo kabla kuanza kutumia.
Kuyatumia tuko tayari, isipokuwa siwezi kutoa maoni yoyote kwa sababu machinjio yenyewe sijafika wala sijaiona. Ningekuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu tunakuwa kama tunaboresha biashara, hata mlaji anakuwa na uhakika wa chakula anachokula.
Mradi huu wa machinjio ya kisasa ulianzishwa mwaka 2008 na tayari umegharimu zaidi ya shilingi milioni 800 na ina uwezo wa kuchinja ng'ombe 100 kwa siku, huku mahitaji ya wana Iringa ni kula ng'ombe 80 kwa siku. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.